Kama haujaangalia part 1 mpaka part 6 ya filamu hii, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uendelee na usipitwe na lolote. Usisahau kusubscribe. Sasa muda ule ambapo bwana Jaden amemwekea telo Mayo akaanza kumuuliza maswali magumu kwamba wewe ndio uliyefanya huo mpango wa kutaka hizo bilioni 30 kwa ajili ya Rohi. Bwana Mayo akasema, bro, unaongea nini? Mimi nimefungiwa humu ndani siku nzima, sina kwa kwenda, sina kwa kuchepukia, sina kwa kutorokea, sina simu, sina mawasiliano ya aina yoyote, nitawasiliana na nani kwa namna gani? Bwana muda huo yule muhuni akaleta simu aliyoipata kule kwenye basement. Bwana Jaden akaanza kumtandika bwana Mayo pale, akamtandika kweli kweli yani. Akamwambia mkeo ndio mastermind wa kila kitu. Na jamaa akamwambia kwamba mke wangu mimi, yani Haiyan, hajafanya chochote na hahusiki na lolote kwenye mambo yanayoendelea hapa, ni ninyi na mimi. Sasa Jaden akamwekea tena telo bwana, alafu akaikoki mashine ile akataka kushuti. Sasa muda ule Roy akashtuka, akajua kabisa kwamba jamaa atampiga risasi baba yangu, unajua siku hizi anamuita baba yake mshikaji. Ikabidi aingilie kati na kusema kwamba sikiliza kwanza, mke wa Mayo aliondoka kwa muda mrefu sana na amerudi sasa hivi ghafla katika nyakati ambazo hazieleweki, na yeye ndiye aliyeniteka, yani aliyemuomba bwana Mayo aniteke ili baba yangu awape pesa kwa ajili ya mtoto wao ambaye amelazwa na anatakiwa kufanyiwa operation, na ndiyo maana huyo anko wangu yuko hapa mpaka leo. Na mimi ndiye niliyemwambia apige ile simu ili apewe hizo hela amtibu mwanae. Lakini bwana Mayo akamwambia Roy, tafadhali kaa kimya, kwa sababu Hayun, yani mkewe, anatakiwa awe hai kwa ajili ya kumtekea mtoto wao, yani Hye. Lakini Jaden akaendelea pale kumzingua mshikaji na kumuuliza ni nani aliyepiga hiyo simu, naomba uniambie ni wewe ambaye umepiga simu. Mayo akasema tafadhali naomba usiende kumgusa mke wangu kwa sababu sitokuacha iende hivi hivi. Na muda huo bwana Jaden akawa amemwacha akaondoka pale. Akasema sitomsamehe mtu yoyote ambaye anaingilia biashara zangu. Baadaye Rohi akamfuata baba yake na kumuuliza kwamba vipi, mke wako anaweza kana jua yule mtu aliyeajiriwa kwenye ile kampuni ya walinzi, akimaanisha nani? Engineer Park. Na dogo alijua kabisa kwamba yule Engineer Park ndiye aliyemuua baba yake baada ya taarifa za hapa na pale. Na unajuaje kwamba mkeo, yani ex-wife wako, alikuwa anakutana kwa siri, yani analiwa na nani? Na engineer. Unajuaje hilo? Lakini Mayo akasema kwamba we mtoto ni mdogo sana, lakini mimi sijui chochote kinachoendelea hapa. Lakini hapo sasa wakaanza kujiuliza inakuwaje Jaden amejua kwamba ex-wife wa mshikaji alienda polisi na investigation inaendeleaje? Wanajuaje hizo taarifa, wanazitoa wapi? Lakini Rohi akasema kwamba inawezekana kukawa kuna mtu mle ndani ambaye anatoa taarifa, na hiyo ni mbaya sana. Lakini sasa upande wa pili, ex-wife wa mshikaji akiwa anatoka kwenye mishe zake anaingia kwenye gari yake, ghafla Jaden akawa ametokea pale. Akauliza kwamba je, mtoto wako wa kike anaitwa Bayan? Na akamwambia pia kwamba sikiliza wewe mwanamke, kama utaingilia mambo yangu nitahakikisha madaktari hawamtibu mtoto wako na wewe utakwenda kuwa sio mama tena, kwa sababu mtoto wako atakuwa ameshafariki. Siku inayofuata asubuhi sasa, tunaona Jaden akiwa na yule jamaa yake yule bodyguard wake, wakawa wanamfuatilia ex-wife wa mshikaji, na muda huo akawa amegundua kwamba polisi nao wamekuwa wakifanyaje, wakimfuatilia yule mwanamke pia. Sasa afande akatoka na kwenda kule hospitalini kwenda kuuliza kwa nini Engineer Park amemuua yule daktari siku ile kwenye mgahawa. Wakaongea maneno mengi pale na kuanza kumpa umbea kwamba mara nyingi Engineer Park alikuwa akija hapa alikuwa anawasiliana na dokta fulani ambaye huyo dokta alikuwa anampa umbea, na umbea huo wakati mwingine tunaona hadi akawa anamwambia mambo yanayomhusu Director Choi, yani pamoja na hali ya afya ya Director Choi, lakini pia siku moja akawa amepewa taarifa kwamba Director Choi amekuwa akichiti na mwanamke mwingine. Siku moja bwana, mwanasheria yule akaamua kwenda kule kwenye ile mjengo ule na kwenda kurekodi kwa siri Rohi akiwa na Mayo kule chumbani kwao walikofungiwa kule. Lakini baadaye sasa jamaa akatumia zile video alizozirekodi na kumtumia chairman, yani yule uncle yule ambaye anataka kurithi kila kitu. Akasema kwamba hizo video zimetumwa na nani? Na mtekaji. Jamaa anataka hela zake. So mwanasheria akaanza kucheza mchezo na yeye pale kuwasaidia hawa wakina nani, wakina Roy. Sasa bwana yule chairman akawa amemind sana, Akawaleta wote anko na nili pale kwenye kikao pamoja na Jaden na kuanza kuwaonyesha ile video. Watu wakiwa na wasiwasi hawaelewi ni nini kinachoendelea. Sasa Jaden na timu yake wakaanza kumfuatilia mke wa chairman ambaye alikuwa ameenda kufanyiwa uchunguzi hospitalini, na Haiyan naye alikuwa ametoka anaenda washroom. Lakini baadaye yule mwanasheria akawa amepokea simu, amepigiwa simu, na hiyo simu sasa ilikuwa ni kutoka kwa yule mtu mtekaji wanayemsema sasa hapo. Sasa sijajua mwanasheria hapa alitumia mbinu gani, lakini ndio hivyo sasa, simu hiyo ilivyopokelewa alikuwa ni kweli mwanamke anayeongea upande wa pili. Lakini walivyofanya tracking waligundua ile simu imepigwa kwa kutokea Russia, sio Korea tena. Oya, patamu hapo. Na yule mtu akasema kwamba hizo pesa naomba mziweke kwenye mifuko ya takataka na zisambazwe kwenye majalala tofauti tofauti, na akawapa deadline ambayo ilikuwa ni jioni inayofuata. Sasa kumbe walikuwa wanamfuatilia, yani ex-wife wa mshikaji. So wakagundua kabisa kwamba mtu aliyepiga simu sio yule mke wa mshikaji. Wakaanza kujiuliza atakuwa ni nani sasa. Na hapo sasa yule nani mtekaji akawa amesema kwamba mkinipa hiyo pesa na nikipokea pesa yote basi nitawakabidhi Rohi muendelee kumtumia mnavyotaka. Lakini bwana Jaden akawa amecheka sana kwa sababu anajua yeye yupo na nani? Na Rohi kwenye ile nyumba, kwenye ile mansion. Wakamwambia tutumie video nyingine, akatuma video muda ule ule bwana. Na hapo ndipo akawaonyesha kwamba ameupload video mtandaoni, yani YouTube, kwa ajili ya kuwaonyesha umma kwamba Rohi hajafariki kama walivyo declare wenyewe. Na aliandika kabisa kwamba pale uncle wa Director Choi alifake kifo cha Rohi ili aweze kuchukua pesa zote za urithi ambazo zinamuhusu nani? Rohi. Na akamwambia kwamba hiyo bilioni 30 ninayohitaji ni pesa ndogo sana kwenu ninyi kwa kile mnachokihitaji, kwa sababu ninyi mnataka kuhifadhi sura zenu, lakini hiyo hela ni ndogo sana na najua kabisa haiwasumbui. Akasema hii video nikiiacha itaanza kupata viewers wengi sana sasa hivi. Ghafla akaidisable, akawaachia wakizunguzungu kichwani sasa. Hawaelewi wafanye nini sasa. Bwana, kumbe mtu aliyepiga ile simu alikuwa ni mke wa chairman. Na muda huo alikuwa anahudumia wagonjwa kule, kumbuka. Na mgonjwa wake alikuwa amemwekea nini sasa mzee wa kurithi, Akawa amemind sana sana yani, kwa sababu wameshatangaza, wamewapa taarifa polisi na taarifa zote zimeenda kwenye media na kila mtu anajua kabisa kwamba Rohi amefariki, na wakipata hii taarifa ikatoka tena itakuwa ni shughuli kwao na maisha yao yakawa rehani. Anko akawa amekasirika vibaya mno. Akaamua kumtandika bonge la mkofi bwana Jaden na kumwambia mwanasheria kwamba atafute taarifa za kutosha kutoka kwa media. Basi mjomba mtu, yani mzee wa kumiliki, kauliza vipi kama plani itafeli? Jaden akamwambia sikiliza, plani ikifeli nitamleta Rohi akiwa amekufa kwako. Sasa ole wako plani zangu zifeli. Sasa ile jioni Rohi akamfuata mlinzi na kumpa boksi la chakula na kumwambia kwamba naomba upeleke chakula hicho kwa baba yangu, yani nani yule? Bwana Mayo, kwa sababu yeye kiboksi kimoja cha msosi hakimtoshi yule anatakiwa apige vitatu viwili hivi angalau. Na alipopewa kile kisanduku cha chakula, Bwana Mayo akaangalia akajua kabisa Roy kuna kitu amekifanya hapa. Na ndani ya ile lunchbox akakuta kuna simu na business card ya nani? Ya Afande Sangyan, vikiwa vimefichwa mle ndani chini ya chakula. Ikagundulika dokta, yani bi mkubwa ambaye ndo mke wa chairman, amempa vile vitu Rohi. Sasa upande wa pili Jaden naye akawa amekusanya vijana wake na kuambia kwamba hakikisheni tukiangusha hizo hela sehemu ambazo tumepewa taarifa tuziangushe, ninyi mnaenda na kuwakamata wale wote ambao watafika kuchukua hizo hela ili tuweze kumkamata huyo nani anaye blackmail. Sasa kwa maana hiyo walinzi wengi sana waliondoka pale ambapo Rohi pamoja na Bwana Mayo walikuwa wanakaa, kwa sababu wale ndio walikuwa wanalinda pale, na wakawa wameenda kubeba mabegi ya pesa kwa ajili ya kwenda kuyaweka maeneo ambayo yanahitajika wayaweke. Sasa dokta alikuwa kule parking ambapo mwanasheria yule akawa ametokea na kumuita. Muda huo sasa gari la takataka likaanza kupita maeneo yao na kusanya pesa zile, wanakusanya kwenye maeneo yote ambayo walikuwa wameyaweka. Wakawa wanaweka bagi moja la pesa baada ya nyingine. Basi wakapewa taarifa kwamba hakikisheni jamaa akikusanya hela zote kwenye mpaka eneo ya mwisho ile ndio mfanyeje, mumuingilie. Sasa hivi muacheni tu kwanza. Muda huo sasa Bwana Mayo akiwa huko kwenye jumba kubwa, akapokea simu kutoka kwa nani? Kwa dokta, yani bibi mkubwa yule, na kusema kwamba oya, fanya haraka sana, Piga hiyo simu kama ulivyoelekezwa. Lakini muda huo walinzi wakawa wamekuja na kutaka kuingia ndani kwa mshikaji, na walivyovunja mlango wakashangaa Bwana Mayo amesimama na yuko tayari kuzichapa. Sasa bahati mbaya jamaa alikuwa amekuja na mashine za umeme, yani bastola za kutosha. Lakini upande wa pili Rohi akaamua kuwakatia umeme, na hilo jambo likawa limemsaidia Bwana Mayo kuanza kupigana na wale jamaa. Jamaa kila wakipiga risasi zinagonga mlango, zinagonga madirisha, na baadaye akafanikiwa kuwatandika wote bwana. Wakafurahia sana yeye na Rohi pale. Lakini upande wa pili dereva wa lile gari la takataka akaendelea kukusanya zake mpunga kama kawaida, na akawa amekusanya mizigo yote ya pesa. Lakini muda huo sasa jamaa ameshamaliza kukusanya pesa, Jaden akawa ametokea bwana na timu yake pale, wakaanza kumteka na kulishambulia lile gari la nani, la matakataka bwana. Lakini bwana, akati jamaa wamelitandika kweli lile gari, ghafla akashuka mtu sasa, yani yule dereva alikuwa anaendesha. Na dereva alivyoshuka alikuwa ameshika bastola, na wakamwambia haya, toa maski yako uliovaa mdomoni huko. Ile jamaa anafungua hivi, kumbe alikuwa ni polisi yule bwana Samyang, oya. Na washikaji walivyomuona ghafla, muda huo polisi wengine wakaanza kuchomoka bwana, wanapiga risasi juu, wanatoka kwenye nini, kule upande wa takataka sasa ambako mizigo ya pesa imewekwa bwana, na wakawa wamewapoint risasi bastola zao kwa wale walinzi wa nani, wa bwana Jaden bwana we. Wakawa wamewakusanya wote pale, hata yule bodyguard ambaye anajifanya mbavu naye akawa amedakwa na kuchukuliwa. Lakini upande wa pili sasa, Dr. Lee alikuwa anaendesha gari yake, ikawa imekuja gari pale na kumsimamisha bwana, alikuwa ni Jaden. Na hapo Jaden akawa ametoa nini, bastola yake na kuipoint kwa mwanasheria alafu na kwa yule dokta pale, na kusema kwamba mimi ninajua kila kitu ambacho kinaendelea mlichokifanya. Na bwana Jaden akamwambia dokta kwamba hata kwa sababu umenibetray, yani umeniingiza kwenye huu mkumbo, bado nitakutumia kwa ajili ya kufanya research zangu mpaka tujue zile dawa zimetengenezwa kwa vitu gani. Kwa sasa nitaacha maisha yako, sitokuua. Na hapo ndipo akasema kwamba lakini huyu mwanasheria maisha yake yako mikononi mwangu na sitomsamehe. Na muda huo bwana Mayo akapiga risasi ambayo ilibaki kidogo amtandike nani? Jaden. Na hapo Jaden naye akapoint risasi bastola yake pale. Lakini Roy kumbe naye alikuwa na bastola nyingine akampa mwanasheria. Sasa wakawa wamemweka Jaden chini ya ulinzi. Na jamaa ikabidi tu asalende pale, akanyosha mikono juu. Wakachukua bastola yake na bwana Mayo akasema sasa mimi na wewe tunakwenda polisi. Kusema ukweli, bwana Mayo alikuwa hajui chochote alichokuwa anakitaka bwana nani? Bwana Jaden. Lakini akasema utakwenda kueleza kila kitu huko polisi. Na kuanzia leo binti yangu Rohi hatotumika kama specimen huko maabara kwenu kwa ajili ya research zenu. Lakini Jaden akamwambia, hivi wewe Mayo unaelewa ni kiasi gani Director Choi alichukua pesa zangu na ni shilingi ngapi unajua nimempa kwa ajili ya kufanya hizi experiment ambazo alikuwa anamtumia nani? Rohi. Lakini jamaa akaendelea kusisitiza kwamba sikiliza wewe, vyovyote ilivyo, mimi kuanzia sasa Rohi inabidi aishi kama watoto wengine wenye miaka 11 kuliko kutumiwa na mijitu kama nyie. Hadi Rohi mwenyewe akajisikia raha baada ya kuona baba yake anamtetea kiasi kile, yani baba yake wa kufikia sasa. Lakini hapo bwana Mayo akamchukua Jaden na kumfunga, wakamweka kwenye nini, kwenye buti la gari. Na hapo sasa wakaamua watoke pale na kwenda kwenye nini, kwenye guest house. Lakini sasa yule dokta akasema kwamba sidhani kama itakuwa ni vyema kuexpose kwamba Rohi alikuwa anatumika kama specimen kwenye nini, kwenye maabara. Na kwa pointi hiyo sasa ma investor wote, watu wote walioweka hela huko kwenye walio invest watakuja kufanyaje, kutusumbua, hata mimi sitopona kusema kweli. Lakini Mayo akasema sikiliza, haiwezekani kuendelea kumtumia huyu binti mtoto mdogo kiasi hiki kwenye experiment zenu. Upande wa pili bwana Afande Sangyan akaendelea kuwafanyia mahojiano wale wafanyakazi, yani wale walinzi wa jamaa, yani wa Jaden. Lakini huyu jamaa yule Konki aligoma kuongea neno lolote. Lakini baadaye polisi kadhaa wakawa wameingia pale na kusema kwamba ile mifuko ya hela ambayo ilikuwa imeachwa kwenye sehemu za takataka kwenye madampo hamna hata pesa bwana, zipo pesa kidogo tu, lakini wamejaza nini, makaratasi. Sasa kwa sababu jamaa alikuwa haliwezi kuongea chochote, halimwambii chochote, halijibu chochote, jamaa ikabidi aliache. Na hapo tunagundua kwamba hapo awali bwana Mayo aliamua kumpigia simu nani, Afande wetu hapa sasa, na akamwambia kwamba kuna mpango huu na huu na huu, na Jaden atakwenda kuweka hela sehemu fulani na sehemu fulani na sehemu fulani, naomba mnisaidie kuwakamata hao watu. Ndio maana wakawa wamefanikiwa na kwenda kufanyaje, kuwakamata, ili wao, yani yeye Mayo pamoja na Rohi waweze kutoroka kirahisi. Lakini pia jamaa akawa amewapa taarifa kwamba inaonekana kuna spy, yani kuna mtu ambaye anafanya kuchukua taarifa huku na kuzipeleka kule kutoka kwenu. Akamwambia pia kwamba mimi nitakuja kusalenda mwenyewe hapo wapi, kituo cha polisi, baada ya nini? Baada ya mwanangu kufanyiwa upasuaji siku ya kesho. Ilipofika asubuhi sasa, Dr. Lee akaenda kwenye gari yake, kwa sababu jamaa, unakumbuka Jaden alikuwa amemweka kwenye buti, wamemwacha huko huko. Na lengo la Dr. Lee lilikwenda kumwachia bwana Jaden. Sasa sijajua alikuwa na mpango gani wakati wamemkamata akiwa na wenzie, ili tu asiendelee kumsumbua mtoto wa watu. Kwa sababu pia Dr. Lee alikuwa hataki taarifa ambazo Dr. Choi alikuwa amezifanya, Director Choi alikuwa amezifanya zisambae duniani kote, kwamba alikuwa anamtumia mtoto wake kufanya nini? Experiment. Lakini ghafla bwana Mayo akawa ametokea pale na akawa amezuia Dr. Lee kumwachia yule jamaa. Lakini Dr. Lee akasema kwamba ni muhimu sana kuhifadhi hizo research zisiende public, yani zisijulikane kwa watu wengine. Lakini pia nisingependa kuona Rohi watu wakimcheka na kumshangaa kila siku kwamba huyu mtoto ni matokeo ya nini? Ya maabara. Lakini sasa jamaa akagoma kabisa, akasema Jaden inabidi apelekwe polisi na ahukumiwe kwa makosa anayoyafanya. Je, watafanikiwa kumpeleka bwana Jaden polisi au kuna mpango utafanyika, ataachiwa na mambo yatarudi kule kule? Basi usisahau kuangalia episode inayofuata, lakini pia usisahau kusubscribe.